Makamu mwenyekiti, inaelezwa kwamba hamjajipanga. Hii ni kama mnataka kujificha tu, mnataka kujificha kwenye kauli hii ya no reform no election. Ni mara kadhaa tumemsikia makamu mwenyekiti mwenezi amezungumza kwamba hamjajipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Unasemaje?
Kama tungekuwa tujajipanga, si wangeweka uchaguzi huru na haki ili washinde?
Lakini si kuna tume huru ya uchaguzi.
Kwa nini? Nisikilize, hakuna tume huru, ni jina tu. Sikiliza nikwambie Fairi. Huko nyuma kulikuwa na observers wanakuja kwenye chaguzi zetu, hata NGOs hizi, si Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mashirika ya dini kama TEC walikuwa wanaruhusiwa kusimamia, yani kuwa observers, kuwa watazamaji wa uchaguzi. Hao watu wanaosema wamejipanga, kwanza tunaenda kwenye uchaguzi wanakata wagombea wetu. Si wanasema wao wamejipanga, lakini wanaogopa wagombea wetu wanawakata kwa uongo kabisa. Kwa uongo kabisa. Hebu sikiliza, Mwalimu Getende ana degree 2, alikuwa anagombea kijiji cha Gwitirio, anaondolewa kwamba hajui kusoma na kuandika. Mwalimu mstaafu wa chuo kikuu hajui kusoma na kuandika. Eti wa CCM wa darasa la 7 yenda anajua kusoma na kuandika. Mwenye degree 2 wa Chadema hajui kusoma na kuandika. Alafu huyu mtu anakuambia hujajipanga. Nani hajajipanga? Hivi quality hata ya wabunge ambao tumewahi kupeleka bungeni, CCM imewahi kumatch hata kidogo? Quality ya mbunge wa Chadema. Hebu mchukue Godbless Lema alafu niambie unamlinganisha na nani pale kwenye CCM? Kwa uwezo wa kuchambua mambo, kwa uwezo wa kuelewa mambo. Angalia wabunge vijana ambao tumewahi kupeleka bungeni. Ndio hao ambao walienda CCM, CCM inawapokea kwa mbwembwe. Alafu anasema sisi hatujajipanga. Kuna maelfu ya watu ambao wametoka Chadema wanaenda kwao wanapata nafasi. Now we have a lot of them. Kwa sababu sisi ni chuo cha kutrain watu. Sasa ukisema sisi hatujajipanga kwamba tunataka kukimbia uchaguzi, na wewe unayeleta vurugu kwenye uchaguzi unazuia hata observers, unazuia mashirika ya umma, unazuia taasisi za dini za kidini, unawazuia sui BAKWATA, sui TC, sui nani wasiwe observers kwenye uchaguzi. Wewe na sisi nani hajajipanga? Kama wamejipanga, waruhusu tu uchaguzi uwe free na fair, wafanye marekebisho haya, alafu twende kwenye uchaguzi, alafu waone kwamba nani amejipanga kati yao na sisi.
Kuhusu marekebisho, nini kianze kwa sasa? Maana zimebaki miezi kama mingapi? Kama miezi 8 hivi kwenda kwenye uchaguzi.
Hayo mambo ya miezi ni watu mnao discuss kwa sababu mnaona kwamba uchaguzi labda ni Biblia au ni msahafu. Uchaguzi sio Biblia wala msahafu. Hiyo tarehe haijapangwa mbinguni. Tuko tayari kwa marekebisho hata yakichukua mwaka mzima, ili Watanzania for once wapate uchaguzi wenye heshima.